Sisi tunashukuru sana kwamba hii ni wiki ya huduma kwa wateja. Sisi kama TRC, ujue kazi zetu tunadili na wateja moja kwa moja au wananchi ambao wanatumia huduma zetu. Upande wa TRC tunapozungumzia wateja, hata kwenye core value zetu, vitu ambavyo tunavipa kipaumbele ndani ya taasisi, kimojawapo ni mteja kwanza, na unaweza ukaangalia hata katika mabadiliko ambayo tunayafanya. Kwa mfano sasa hivi tangia tarehe 1 tumeleta timetable nyingine, treni kama tatu sasa hivi zinaenda Dodoma na zingine tatu kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam, ukiacha treni zingine za kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro. Hiyo ni kwa sababu ya kusikia hiyo sauti ya wateja wetu wanasema nini, tunafanya mabadiliko. Na hivi karibuni vivyo tumebahatika tukapata awadi ya Story of Change. Tulishindanishwa taasisi ambazo zina watu wakitoa maoni yao, inachukua muda gani kurespondi kwenye hayo maoni, lakini sio kurespondi tu na kufanya marekebisho kwa base ya hayo maoni. Katika utoaji wa huduma bora, sio kama ni TRC, kuna watu ambao tunashirikiana nao. Kwa mfano upande wa payment, Tigo tunao bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba wateja wetu wanakuwa na experience nzuri, kwamba anaweza akaingia kununua tiketi akalipa tiketi kwa Tigo Pesa. Lakini vile tuna mambo mengine, unajua unapoona customer service au huduma bora vile vile zinaendana na mambo ya training. Kwa mfano Tigo kutokana na experience yao walionayo, imekuwepo kwenye market kwa muda mrefu, kwa tuna share experience ya private sector na sisi. Mwisho kabisa niwatakie heri ya wiki ya huduma kwa wateja. Twende tukaipande treni yetu, tuipende, tuitunze reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu.
Sako kwa bako,